Master J na Alikiba, baada ya kusema Alikiba hawezi kuimba mziki, anabana pua. Maneno mengi yamekuja kuhusiana na Master J, mengi yanazungumzwa yenye ukakasi.
Mi Master J simshangai akisema hivyo kwa sababu ni tabia yake toka zamani. Na nilijaribu kumvumilia vitu vingi sana sana sana. Lakini naona kabisa anavuka mipaka. Kwa sababu kama alikuwa anawafanyia watu baki, sasa hivi anaingia mpaka kwa wasanii. Huyo mtu hayuko sawa. Yaani kiukweli Master J hayuko sawa. Mimi namjua vizuri na ndo alikuwa mume wangu wa kwanza.
Hayuko sawa kivipi?
Yaani akili yake haiko sawa. Yaani akiamka tu akiamua kufanya jambo, yeye anakurupuka nalo, afikirii kwamba mbele litakuwaje hili jambo. Kiukweli hata mimi alinichosha. Na chanzo cha mimi na yeye kuachana ni hayo hayo mambo yake ya ajabu ajabu, kwa sababu sometimes unakuwa na mambo kama vile mwanamke. Kwa hiyo nikaona kukaa wanawake wawili ndani ni vitu ambavyo haviko sawa.
Kwa hiyo anaweza akajisikia tu siku akaja na hili na lile.
Ndo kawaida yake. Kwa hiyo hata lilivyotokea hili na kulisikia mimi nikaona yani ni kawaida. Kwangu mimi nimeona ni kawaida kwa sababu nilikuwa namuona toka muda, toka niko naye kijijini. Umenielewa eh? Nimeishi naye kwa muda mrefu, nilikuwa navumilia mengi kama mwanamke, lakini ilifika tamati nikaona hapana, nitakuja kufa au nitakuja kupata kitu ambacho sitokisahau katika maisha yangu.
Master J watu wanamjua kama ni moja kati ya waandaaji wa mziki wa muda mrefu ambaye amefanya makubwa katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Unadhani kipi ambacho kinamkumba hasa Master J sasa hivi anatoka kwenye ile heshima ambayo wengi walimdhania huko aliitengeneza katika sanaa ya mziki wa Bongo Flava na hichi ambacho anakifanya sasa hivi? Kipi unadhani kinamkumba Master J?
Yaani kikubwa kwanza ameishiwa. Alafu anatafuta kiki ya uzeeni. Unajua kwa umri ambao amefikia Master J na vitu ambavyo yeye anavizungumza ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu anamzungumzia Alikiba. Alikiba na Master J vitu viwili tofauti. Master J ni mkubwa, hata ukimtazama tu sura yake na imeshaelekea kibla kabisa. Unaona kabisa kwamba huyu mtu ni mtu mzima. Alafu huyo mtu ambaye anamzungumzia ni vitu viwili tofauti, hawaendani. Ila ndio hivyo anatafuta kiki za mjini na yeye kwa kuwa tayari ameshaanza kurudi nyuma. Umeshanielewa katika maisha yake. Kwa hiyo ili aibuke vipi, anaamua kutafuta kiki kwa design hiyo.
Kike watu wanakuambia anaongea ukweli.
Aongee ukweli gani? Na mpaka sasa hivi nasikia anaomba samani. Ana matatizo makubwa sana. Hayuko sawa. Kwa sababu kama aliweza kuzungumza, kitu gani kilichomfanya aombe samani? Wakati ana ushahidi kwamba yule mbana pua, kwa nini aombe samani? Ndio uone kwamba yule ana matatizo, yani mkubwa jiwe yule. Hana kitu kichwani.
Amekuwa na utaratibu sasa hivi wa kuzungumzia sana wasanii wa Bongo Flava, wakina Alikiba, wakina Diamond, Harmonize, anazungumzia kwa vitu ambavyo vinaonekana kama kuna vitu anavipinga kutoka kwao. Lakini pia mwaka jana tulimuona aliingia kwenye vita kubwa ya kuwasema wasanii wa Kenya ya kwamba hawajui kuvaa, hawajui kujibrandi. Hii nini ukiangalia tabia hizi ambazo yuko nazo?
Ndio maana nikakwambiaje, yule ndivyo alivyo. Mimi namuelewa vizuri sana sana tu, kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, takriban miaka 7 kama 8 na nusu hivi nimekaa naye. Umenielewa? Kwa hiyo namfahamu kwa matando na makoko. Tabia zake zote ziko hapa. Akili kichwani hakuna. Kwa sababu wewe huwezi kusema wasanii hivyo. Una ushahidi gani? Wakati wewe ukiwa kama vile ni jaji, unawasemaje wasanii vibaya? Unatengeneza kitu gani? Uone kama unajaribia? Kwa watu waliofikia sasa hivi wasanii wamechoka mpaka wanamjibu.
Matatizo makubwa.
Ndio hivyo, yani yeye kama mtu mzima anayejielewa, ilipaswa asimame katika mstari wake aliokuwa nao. Yeye ni jaji, abaki kuwa jaji. Msanii kaimba vizuri, anapaswa afanyeje? Ajaji. Msanii kaimba vibaya, anapaswa amshauri, lakini sio kusema eti kuanza kuponda wasanii. Hicho ni kitu ambacho hakipo sawa.
Kwani kipindi ambavyo ulikuwa unaishi naye wewe alikuwa ni mtu wa aina gani? Kipindi hicho ambacho uko naye wewe?
Kiukweli tulivyokutana mwanzoni, alikuwa ni mtu wa tofauti sana kwa sababu hakunionyesha yale makucha yake. Lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea kukaa mimi na yeye pamoja, ndio nikaanza sasa kuona tabia. Unasemaga mtu tabia zake kujua ukae naye karibu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nakaa naye karibu na naye naamka naye, nikajua kabisa kwamba huyu mtu kichwani kidogo hamnazo. Lakini tayari ndo sheria ya dini ilikuwa ishapita pale. Ushapita udi ubani kila kitu kwamba mimi ni mkeo na yule mume wangu. Kwa hiyo nikashindwa kufuata taratibu za haraka kuondoka. Ningeona ningewazalisha nini wazazi wangu. Kwa hiyo nilikomaa naye kwanza. Lakini alivyozidi nikasema hapana, siwezi. Kwa sababu sasa ameshakuwa na tabia za kike. Sasa namuelimishaje? Kwa sababu mtu unaongea lakini hakuelewi. Nikaona hapana, bora tu nijitoe nimuache. Kumbe ndo ameharibika kabisa kabisa.
Watu wanakuambia anakunywa pombe au anavuta bangi akiwa anaongea vitu hivyo.
Anavuta tena anavuta vibaya mno. Kwenye upande wa kuvuta, jamani yule baba anavuta tena, yani kama gari moshi.
Au ndo zinamchanganya?
Itakuwa maana si wanasemaga moshi wa bangi unakaa takriban kama miaka 40 kichwani.
Na bado anaendelea kuvuta, sio kwamba avuti, anavuta, anakunywa yule unavyomuona. Na starehe nyingi tu anazifanya. Kwa hiyo nimeshindwana naye kwa staili hiyo. Nikamwambia baba, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Ndo akatoka sasa kijijini kuja mjini.
Au anakuwa analewa kwa baada kuna maana anaongea vitu vya aina hiyo.
Inaweza ikawa kwa sababu yule pombe, bangi lazima viwe karibu. Hata kama ana drive, yani vinakuwepo kabisa kwenye gari. Hapa kuna pombe, hapa kuna bangi. Na sigara pia anatumia. Sasa inaweza ikawa vile vitu wakati ameshavichanganya ndo yani vinamtuma zungumze chochote kile kinachokaa mbele yake. Ana shida sana.
Kwa kile ambacho mwanamuziki Alikiba alikizungumza ya kwamba Master J ametengeneza heshima yake kwenye ujana, anakuja kuiharibu uzeeni. Lakini pia akazungumza kitu kingine kwamba ni mtu wa upinde. Moja kitu ambacho kimewastua watu wengi sana. Nadhani ukisikia mtu wa upinde watu mnaelewa ni mtu wa aina gani. Hivi vipi kwanza kuharibu heshima uzeeni, kuitengeneza ujanani, lakini hii ambavyo amemwambia kwamba wewe ni mtu wa upinde. Kweli hivyo vitu kweli anavifanya Master J? Alikiba wewe, lakini sio mimi nikasema Alikiba.
Hata mimi nimesikia na nimeona. Maana sio kusikia peke yake, nimeona. Kusema kwamba huyo mtu ni mtu wa upinde. Siwezi nikazungumzia sana hilo, lakini hata mimi wakati nakaa naye mwishoni nilikuwaga nasikia sikia, lakini sikutaka kuamini kwa sababu sikuwahi kumshuhudia. Lakini kilichokuwa kinanifanya niamini au nisiamini kulingana na jinsi alivyokuwa, yani amekuwa na tabia za kike nyingi kuliko za kiume. Kwa sababu mtu unapopewa hiki mwanaume kina maana kubwa sana, lakini kwake yeye hakina maana. Tayari ameshakuwa ameingia upande wa pili, yani ameingia upande wetu. Na mimi ndio maana nikashindwa kufanya nini, kuendelea naye kimaisha. Nikaona kabisa huyu sio mtu atakuja kuniharibu na atakuja pia kuiharibu familia yangu. Kwa hiyo moja kwa moja nikaona hapana, sijazaa naye kwa kuogopa hicho, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshajitengenezea mikakati tofauti na mimi. Na sisi kwetu
Sasa wewe ulimbadilisha dini Master J ya kuoa au ilikuwaje? Sasa tunaamini Master J ni Mkristo. Kwaje akakuwa ndoa ya Kiislamu? Ulimbadilisha au ilikuwaje?
alibadili kwa sababu sisi kwetu kidogo mashallah. Kipindi kile yule bwana alivyokuwa anajitafuta kwetu sisi kwa wazazi wangu kidogo hizi zilikuwepo. Kwa hiyo nilivyomwambia wala hakupinga.
Kwa hiyo alifuata hela.
Alifuata Na ndio maana hata sometimes nikiwa nimekasirika yeye huaga ananiomba samahani kwa sababu anajua hapa nitapoteza. Lakini baadaye tulivyokuja kushindwana, kuna mdada mwingine alimpata kwa sababu yule ni mtu wa mseleleko. Anapenda sana kitonga. Kwa hiyo hata alivyompata yule dada mimi sikuumia kwa sababu nilijua kabisa amenipokea mzigo. Baada ya kutoka pale ndo akaja mjini sasa kuonyesha matambo yake mjini.
Anatamba kweli kweli.
Ai. Hiyo ni kawaida.
Anakuambia amekuwa msemaji wa mitandaoni. Amekuwa chawa kama Mwijaku.
Amekuwa kama Doto Magari. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi sishangai. Sishangai na wewe mtu hata nikisikia amesema nini, mtu akija kuniambia siwezi kupinga, naamini moja kwa moja kwa sababu ndo kawaida yake toka enzi hizo. Sasa hivi ndo amezidisha mara mbili yake. Umeona anajaribia mpaka kwa watoto wadogo. Wale ni watoto wadogo. Yeye ni mtu mzima lakini hataki kusimama na utu uzima wake, anataka kujaribia uzeeni. Kweli? Hata kama mtu anatafuta kiki sio hivyo. Sio hivyo.
Inawezekana kaishiwa.
Ameshafulia, ana nini? Ana kitu gani?
Anasema na kampuni ya uuzaji wa viwanja.
Hayo maneno tu ndugu mtangazaji. Hata wewe unaweza ukaniambia kwamba mimi hapa nimejenga ghorofa 6 Kariakoo, nimejenga sijui vyumba vingapi sehemu fulani, nikaamini kwa kuwa sijaona. Wewe umeona? Wewe umeona? Kwa hiyo huyu mtu ni mtu wa kujiproud toka zamani. Kwa hiyo mimi hata akisemaje, mimi haniumizi na wala hanishtui, kwa sababu najua kabisa huyu mtu kwake kujiproud ni kawaida. Yaani kujiproud kwake ni kawaida sana. Kwa hiyo yuko hivyo.
Una kitu cha kumshauri kutokana na hao yote ambao ameendelea?
Mimi bwana, kama mtu wangu wa zamani, kama mume wangu wa zamani alikuwa cha kumshauri kabisa yani. Sasa hivi aachane na hayo mambo. Umri wake ilipaswa sasa hivi achukue mswala, akae na kumrudia Mwenyezi Mungu wake. Hata kama sio hajafikia uzee huo, lakini ni mtu wa makamo kabisa, yani anaelekea huko. Sasa sio kubishana na watu mitandaoni, sio kutafuta kiki kwenye media, akae tu atafute mswala, aanze kumrudia Mungu wake na maisha mengine yataendelea kuliko hivyo anavyojizalilisha, maana ni kujizalilisha.
Watu wamekuita ulikuwa mwanamke wa Master J mtaani labda. Alikuwa mke wa Master J, unajisikiaje?
Kwa sasa hivi najisikia vibaya.
Kwa nini?
Najisikia vibaya kwa sababu ya tabia zake. Kweli alikuwa hivyo, lakini sasa hivi amezidi. Kwa hiyo hata mtu anaposema ex wa Master J yule, yani Najisikia vibaya, yani vidole naonyeshwa sana. Sometimes nashindwa hata kwenda dukani pa eneo nyumbani. Aibu najisikia mimi. Yaani anafanya yeye lakini mimi ndo nasikia aibu. Kwa hiyo aache hayo mambo, amrudie Mungu wake, aone kwamba ahutubie kile anachokifanya.
Ongeza naye ndio ingekuwa shida kaka.
Nahisi sijui mtoto ningemfanyaje sijui. Yaani sielewi. Nashukuru kwa hilo. Inawezekana pia Mungu aliniepusha na mambo makubwa.